Masaka ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa kike anayecheza nje. Aisha, hongera sana.
Asante.
Ulitegemea hii award?
Tulikuwa watatu na nilikuwa na matumaini mimi kama mimi, na nilikuwa naamini kama sio mimi ni wenzangu, but namshukuru Mungu imekuwa mimi.
Unaamini msimu wa mwaka jana ulikuwa ni msimu bora kwako?
Yes.
Mafanikio gani ambayo labda mtu angetamani kuyasikia kutoka kwako kama umeyapata katika msimu wa mwaka jana?
Tumemaliza nafasi ya pili kwenye ligi. Tumecheza Champions League quarter final kwa mara ya kwanza kwa timu. Yeah, that big achievement for me, and nafikiri ndo ilonibeba mimi kuchukua tuzo.
Maisha yamebadilika, tumehama Sweden, tumeingia London, Uingereza. Ilikuwaje kwa ufupi safari yako ya kutoka Sweden kwenda Uingereza?
Bado sijaenda.
Kuhama timu yani kwa maana ya kusajiliwa.
Nimehama lakini bado sijaenda.
Mazungumzo, kulikuwa na ugumu wa namna yoyote?
Yes, kwa sababu ni big move unajua, na yamechukua kama almost half year mpaka aje kukamilika. So yeah, ilikuwa ni ngumu kidogo.
Umekuwa mchezaji mwenye mafanikio na unawavutia wachezaji wengi sana. Neno lako nini kwa wachezaji wenzio?
Wajitume kwa nguvu na waamini Mungu na waendelee kupambana.
Dedicated ya tuzo ni wapi? Tuzo tuna dedicated kwa nani?
Kwa familia yangu.
Kwa mzee Masaka na mama Masaka. Shukrani.
Nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.